Anahakikisha sasa hivi ajenda ya 50 kwa 50 ipo. Tukienda kwa mawaziri, rais hachagui, anamwangalia nani anafaa hapa. Yeye hajui ni mwanamume, yeye hajui ni mwanamke, yeye ni bandika. Ukizingua, tumeona hiyo. Tukienda kwa wakuu wa mikoa, wanawake wengi, lile swala la kufikiria huyu ni mwanamke ni mwanamume kwake hakuna, kwa sababu wote sisi tuna uwezo sawa. Tukiingia katika masuala ya kiuchumi, wanawake wanamiliki. Hakuna ukifika mahali eti useme kampuni unamiliki kwa sababu wewe ni mwanamke. Ngoja kwanza, hakuna. Ndio maana bungeni spika yetu ni mwanamke na mnaona anavyoendesha bunge. Hakuna anayeleta longo longo pale. Yule mwanamke akikalia meza amekalia kweli kweli, mambo yananyoka, kwa sababu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenyoka. Wakina mama tusimame imara. Ukiangalia swala la fursa kwa wanawake, nimeshasema wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, madedi, wakurugenzi, waafisa tawala, wako wanawake kila mahali. Yaani hachaguliwi mtu kwa sababu ni mwanamke. Mungu atupe nini? Mungu atupe nini jamani? Ajira, mama yule amefungulia milango ya ajira. Mama hawa wanaotupigia kelele leo, hawa wapinzani hawa, kuna wengine walikuwa na kesi sijui ngapi wakakimbia nje ya nchi. Mama akaambia, ndugu zangu ni nini? Rudini tuyajenge. Walikuwa uhamishoni, na asiwadanganye mtu. Mimi nimekaa nje ya nchi muda wa kutosha kule, wala sio kuzuri wanawake. Hakuna mahali pazuri kama Tanzania. Kila kitu hapa. Hapa ndio nyumbani. Kule walikuwa wanapiga kelele. Wamerudi. Wamerudi, wamekuta wameshachelewa. Sasa wanaanza mbembe mbembe za bandari, oh sijui za nini, oh sijui za. Tuwasikilize wakina mama, tuwadharau na vile vile tuendelee na mambo yetu. Tutapoteza muda. Rais hapotezi muda. Narudia kusema, mama hajibu ujinga kwa sababu rais ana akili. Yeye ni mwendo wa kutafuta hela na kuhakikisha kila kitu kinaenda. Bandari itaendelea, barabara zitaendelea, shule zitaendelea, kila kitu. Wakina mama, naomba nimalizie kusema neno moja. Vyuo vikuu, watoto wenu msipate shida. Mnaosoma mko humu, kama mpo, kama hampo, watoto wenu sasa hivi vyuo vikuu mambo ni safi. Vyuo vikuu nafasi ziko mpaka sasa hivi hazijai, mikopo ya kutosha ipo, wahadhiri wa kutosha wapo. Nani kama Mama Samia? Nasema hivi, huyu rais tulipewa na Mungu. 2025 kalamu yetu hii ifanye nini? Impe maamuzi ya kumweka rais mwanamke madarakani. Mama Samia hoye! Wanailala hoye! UWT hoye! Asanteni kwa kunisikiliza.